Naam, huku mvua ikizidi kunya katika maeneo mbalimbali nchini na kusababisha mafuriko, wenyeji wa kaunti ya Kisumu sasa wamepata si afueni tu, bali pia kutokana na kusita kwa mvua hiyo wamepata biashara sasa na kuweza kutoa mchanga katika mito ambayo ilikuwa imefurika wiki chache zilizopita. Sasa mchanga huo umewapa kipato wakazi hao, kama anavyoripoti mwanahabari wetu Kevin Ogutu.
Huu ni mto Nyamasaria usipofurika, ni tofauti kama usiku na mchana. Hapa tunampata mzee Jacob Seda mwenye umri wa miaka 55.
Hii kazi nilianza 1975. Kama bado ninasoma.
Na kwa hiyo miaka yote hajajua kazi yoyote. Ni kazi ya sulubu, na hivi ndivyo kazi hii hufanywa hadi pesa ipatikane. Anasema baada ya mvua kubwa kunyesha, mchanga umeongezeka hapa na kumpa kipato hata zaidi. Japo mto Nyamasaria ulifurika na hata kusababisha hasara kwa wenyeji, hii kwa njia nyingine ni baraka kwa mzee Seda na wenzake.
Hii maji ikijaa tuko na baraka ingine. Kwa maana wale watoto wamekosa kazi, wawezi kuwa na tamaa.
Kilomita 10 kutoka mto Nyamasaria, shughuli kama hii inaendelea. Hapa maji hujaa na kupita juu ya daraja hili. Lakini sasa Naftali Otieno na wenzake wana furaha kwani kiwango cha maji kimerudi chini.
Kwa siku tunaweza kutengeneza shilingi 1,000 kwa mtu mmoja.
Na sio tu wachimbaji walio na furaha, malori tayari yamepakiwa na wenyewe hawana shida kupata mchanga tena.
The intensity of rainfall has gone down and we can find sand to various places that were very impassable, and by now they can be passable and we find them, and the quantity is very high still.
Japo hii ni kazi imewasitiri kina Seda na Otieno, wachimbaji hawa wana ndoto ambazo wanahofia hazitatimia.
Sisi tunatoa mchanga. Na kuna mwenye anatoa mchanga ambaye ameshaweka sakafu yake kwa nyumba simiti. Hiyo ni pesa tukipata inaenda kwa chakula.
Kevin Ogutu, KTN News.